Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Huwa wanashirikiana. Yaani ile maulidi ya kata utawakuta wa zaidi ya 15 mpaka 20 wapo. Ikiwa maulidi hii ya kawaida unaona zaidi ya watano wapo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi shekhe, kazi yako wanakusaidia vizuri. Ni mashekhe wa kata naona tukaona hapa ni zaidi ya watano wapo, ukiongozwa na Shekhe Nkumba. Kaeni chini mashekhe wangu. Hilo tu niliambiwa niliseme kwa kutambua uwepo wenu mashekhe. Naomba tukae kimya tumsikilize shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana shekhe. Tena wenyewe wanasema hapa hapa, huku ukisogea sana kwenye taa zinakuwa hapa hapa. Huku ukisogea zile pale unasema zinatoka vibaya. Hapa niliposimama mimi hapa.
Hapa.
Karibu sana shekhe wa mkoa.
Hii nyekundu nyekundu ya.
Hii tumia sana hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyhi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisaril khisali. Salla alayhi Allahu ma'a ali lahu wa sahbihi wattabi'ina sublahu musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha as-sahihu wal hasan. Amma ba'd, watukufu waheshimiwa mashehe zetu na wazee wetu na baraka zetu mliopo hapa mkiongozwa na wazee wetu mashuhuri Sheikh Hamid bin Masudi Wajongo na Sheikh Ali Yogole na nyote mliokuwepo hapa, na nisimsahau babangu Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah, mlezi wangu, ndio aliobaki sasa katika watu waliokuwa mbele yangu kifamilia, na nyote mliokuwepo hapa pamoja na mashehe zetu wa kata, walimu, maimamu, pamoja na akina mama na madarueshi wenzangu na viongozi wa serikali mliopo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mola, naye ndio mwenye haki ya kushukuriwa, na nirudie tena kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimamishwa ili nionekane, lakini sio kwa kuongeza kitu katika yaliyokwisha semwa. Nina hakika isiyopingika, hapa pamesemwa sana, na walillahi alhamdu, wakati naingia kutoka katika shughuli nyingine mbili nilizohudhuria, nikamkuta kakaangu Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda akiendelea kusema, na hakika yamesemwa, yamesikika na yamefahamika, kilichobaki kwenda kuyafanyia kazi. Una hakika. Mimi nirudie aya hiyo hiyo kwa dakika chache sana, na kiufupi kazi hii ni wakabidhi tena, najua wanayo mashehe zetu wa kata, kwa sababu hilo ndio dauri yao. Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Bwana mkubwa anasema Ibrahim al-Adham, kila mtu katika jamii wana jukumu lao, na nina hakika jukumu la sisi tukiwemo pamoja na mashehe wa kata Jukumu letu kubwa ni lile lile la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nuri, linukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nuri, kuwatoa watu katika viza vya upotevu na kuwaingiza katika mwangaza na nuru ya uongofu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Qur'ani iliyosomwa, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi, alafu waliyatadhakkara ulul albabi. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema hicho ni kitabu tumekiteremsha kwako ili watu wakizingatie aya zake na wenye akili wakikumbuke kumbuke. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndio kazi kubwa ya Qur'an. Alhamdulillah, kazi ya kusomeshwa Qur'ani inafanyika vizuri. Hapa kuna zaidi ya madrasa moja inasomwa Qur'ani, na sote tuliokuwepo hapa Qur'ani twaisoma. Ukianzisha chochote tunaweza kurukia. Na juzi nimemsikia mtu mmoja ananiambia kuhusiana na usomaji wa Qur'ani, usinichezee mimi, naweza kuisoma Qul huwallahu kinyume nyume, usinichezee. Naweza kuisoma Qur'ani na binjuka nayo, ile kufuwan ahad anaanzia huko kuisoma Qur'ani, walilahi alhamd. Lakini si kuisoma tu. Leo hunaka halaqat litahfidh kitabillah, zipo halaka madrasa kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani. Tuna misafu mingi inayotembea. Laiti ingekuwa kama wanavyofikiria wengine, juzu ziko 60 pia tungeziweza. Hizi 30 zimekwisha, watoto wanazo, vijana wetu. Niwaambie, nikae chini, kazi kubwa iliyokuwemo katika Qur'an, na unajua nitaanza ndio hayo anaosema Sheikh Mziwanda, anaweza watu wakanielewa vibaya, lakini naweza nikawaambia pia sio kuhifadhiwa. Nukta hiyo, tahfidhi al-Qur'an. Sheikh mwalimu wangu yupo hapa, Sheikh Kaisar, na anasema taratibu sana, msinielewe vibaya. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun li au liyahfadhu liyadabbaru. Sawa sawa, siwagusi watu, lakini ndio kazi yetu kukumbusha. Wala usitishike mtu akamwambia yule juzu 30 bado kazi zingatia, anakula kama Qur'ani itakavyo, anaongea kama Qur'ani itakavyo, tangamano lake na watu ni kama Qur'ani itakavyo. Ndani ya Qur'ani kuna aya ndogo tu, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Wenyewe wanakwambia ndio aya jamia lil adabi wal akhlaq. Zipo aya nyingi, ayatul adab wal akhlaq fil Qur'an, zingi.
Kuna sura nzima inaitwa Suratul Adab au Suratul Akhlaq, wa hiya Suratul Hujurat. Lakini aya mama ya tabia, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilina, ambia jivishe msamaha naendelea kuamrisha mema na wapuuzi achana nao. Wewe umehifadhi msaafu, una maisha hayo, unajisamehe na kusamehe wenzio. Ifike pahala na wewe mwenyewe unafanya unajisamehe. Tungekuwa tuko darasani tungechambua tofauti ya kujisamehe na kusamehe wenzio, lakini maulidini na watu washachoka hawa. Lakini kuna mambo ya haki nyingine tunatakiwa tukasimame usiku. Sasa sunna ya kusimama usiku itanguliwe na kulala usiku. Watu wengi hawajui. Ukitoka hapa usifululize kwenda kusimama usiku ikawa tahajjud, haijakamilika tahajjud, ila upate lepe la usingizi kisha ndo usimame. Ipatikane ile tatajafa junubuhum anil madaji. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa ulale kidogo, na kabla ya kulala kidogo utateheref mahali ushahidi yako, kama hujui haikuhusu. Nilisema sehemu, sio kila maneno ni ya kila mtu na sio kila mtu anaambiwa kila neno. Tumeelewana? Maneno ya kidaktari, wewe sio daktari unaweza kuyaelewa? Huwezi kuelewa wanachoandika wala wanachosema. Ndio tunaona katika mitandao watu wanagombana gombana. Si maneno yenu, sio maneno yenu. Unarukia lako. Wewe ile over ya polisi unajua wewe? Unaweza kujua labda overtake. Wenyewe wanajua over ni ya nani na inkuja wakati gani. Umeelewa vizuri? Uelewe ile hata ile maana ya mchawi wa daladala, mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi huyo. Unamjua mchawi gani? Wewe unatafuta kibwaya na kibwebwe, sio lako. Waachie wenyewe daladala na wachawi wao. Acha kugombana vitu vidogo vidogo brother. Poteza muda. Mchawi huyo, mchawi. Mchawi. Sio waungo, mchawi wa barabara. Tuendelee siko huko. Maana sasa hivi watu wanagombania maneno. Potezeana muda tu. Unakula kama inavyokula Qur'ani, anta hafidhul Qur'an. Tizama huyu mwanamke kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkewe mduchu Mama Aisha, anaulizwa, anaambiwa siflana Rasulullah, au kama ilivyokuja huko, kaifa kana khuluqu Rasulillah, anajibuje? Kana khuluquhu alquran, zilikuwa tabia zake ni Qur'ani. Ala maana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana mushafan yamshi, ilikuwa ni msahafu unaotembea barabarani. Kam min unas wa hufadhul Qur'an, wamehifadhi Qur'ani yote lakini hawana radhi za wazee wao, hawana radhi za maustadhi wao, hawana radhi na alaka nzuri na majirani zao, lakini hafidhul Qur'an anakula rushwa, mwongo, anatizama visivyomuhusu. Namaliza. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, alafu liyadabbaru ayati. Mabwana, Qur'ani narudia pale, sio ya kuhifadhiwa. Kazi ya kuhifadhi mwenyewe nani? Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu kamaliza. Inna nahnu nazzalna adhikra wa inna lahu la hafidhun. Tafute maustazi wa kuambia wewe la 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 yaliyoteremka hapo. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna la.
Kamaliza. Yani kuhusiana na Qur'ani kupotea, Waislamu haitopotea ila antakuma saa. Mkihifadhi, msipohifadhi, Qur'ani itakuwepo tu. Nirudie hiyo. Mkihifadhi, msihifadhi. Ile Qur'ani yutla, Qur'ani inayosomwa mzee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hiyo itabaki. Itabaki. Haifutiki. Itabaki tu, Shempugusi. Asante bwana, nakufuata leo. Sikiliza kuhusiana na kubaki kwa Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana hadha alqur'anu fi ihabin thumma ihturikat mahturikat. Lau Qur'ani hii itaandikwa katika kigozi cha mbuzi au cha kondoo au na ametaja kigozi kwa sababu wakati ule ilikaandikwa Qur'ani katika magome na ngozi ngozi. Sasa Qur'ani yote lau itakuwa imeandikwa katika ngozi hivi, kisha akatokea mjuba mmoja kwa sababu ya chuki tu akaamua kufaje? Kuichoma, haitochomeka, haiwaki. Walitokea sehemu za Pakistani wapuuzi wengi wakataka kuhakikisha hadithi ni kweli au sio kweli, hawakuwa wamemuelewa Mtume, wakaandika Qur'ani yote katika ngozi, kisha wakaitia petroli wakaichoma, iliwaka ile ngozi. Wakasema Mtume muongo, mbona imewaka? Na sisi kila siku tunachoma makaratasi ya Qur'ani, hafai? Hapana, maana yake sio. Maana yake ukitaka uone misdaq wa shahid hadha alhadith, hakikisha unatembea mashariki ya ardhi, magharibi, kaskazini, kusini, milimani, tambarale, bara na baharini, visiwani na wapi. Hakikisha kila palipoandikwa Qur'ani futa, na kila aliyohifadhi Qur'ani muue, kisha ubaki na Qur'ani yako kwenye ngozi, ndio hapo haitowaka. Lakini unaichoma Qur'ani umeiandika huku kule kwetu Kisiju Kitike ipo, itawaka hii. Ukiichoma ya Kitike Kigogo hapo ipo, itawaka. Juzi nimemwona mlevi mmoja chicha amehifadhi Qur'an lakini kashalewa. Hapa anakuambia hii sio mchezo, hii hapa hii. Idha zulzilati inatetemeka ardhi. Hakikisha leo. Sasa tafuta na huyu naye umuue. Umeelewa vizuri? Sasa kinachotakiwa Qur'ani ni liyadabbaru, izingatiwe. Namaliza. Hata kuisoma Qur'an, kuisoma haitakiwi usome sana, labda unapoamua kuchukua mathawabu tena. Sawa? Nasoma msahafu mzima mimi, soma tu. Lakini mwenyewe Mungu anakuambia faqra ma tayassara min alquran, soma kiduchu. Bismillahir Rahmanir Rahim wal asr. Nenda kazingatie wal asr maanahu ndio anavyotaka Mungu. Kakae uchambue. Juzi katika kupita pita nimemkuta mtu anasema alipita pahala akasikia mtu anasoma Qur'ani ile aya mimi naipenda penda, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Anarudia neno wuddan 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 mpaka kafa, hendi mbele wuddan, inakuja maana nyingine wuddan wuddan, mwisho ti inna lillahi. Anazingatia wudde. Na hata masahaba twasoma katika sira na siari zao, ilikuwa hawapendi ije aya mpya kabla ya kuifanyia kazi iliyotangulia, ndivyo sivyo? Walikuwa ngoja hiyo isije kwanza, tucheze na hii. Wala taqrabu zina, full stop. Napimana nani jamani? Wala taqrabu zina ipo amna huko? Qurbu zina. Tumekaa hapa kwa sababu haina sauti. Ingekuwa ina sauti hapa tungekimbia wote. Maana kile kusikia kuta uko tayari huko, alafu zile kubwa kubwa hapa huko.
Mashehe wa kata, mashehe liyadabbaru, sawa. Aya nyingine, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aya zenu mbili hizi. Hakikisheni mitaani huku watu wanazingatia Qur'ani. Kazi hiyo ni yenu na sisi. Kaunganeni sasa, watu wakazingatie Qur'ani. Watu wakaizingatie Qur'ani. Wanaizingatia vipi? Hapa mtaani kwetu kuna liwa rushwa. Fanyeni kazi ya kukataza rushwa kupitia kitabu cha Qur'ani. Zina, riba. Sasa riba ndio imeenea. Maisha yote yanaendeshwa kwa riba. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Tukazingatia hilo. Tena shehe wa kata unakuja mjini wazi kabisa, bwana mimi ndio shehe wa kata. Riba, vikoba, sijui vidudu gani, ni riba tupu zile. Majumba yanavunjika, majumba yanavunjika, riba. Watu hawasemi na wazee wao jamani, kabisa. Mtu hasemi na mdogo wake na kaka yake, anakwambia mimi na wewe hatuongei hapa, tutakutana huko huko. Wewe ujasiri huo unaweza, mwezi kuongea kituo cha polisi, tungekutana mtaongea kiama. Yauma yafiru almaru hiyo. Mungu mwenyewe anakuambia siku hiyo mtu mwenye ujauzito atajifungua na aliyokuwa ananyonyesha atamtupa mtoto. Kuna watu wenye huruma kama hao. Alafu tutaenda kuongea huko huko. Wapi mzee? Zingatia basi maneno hayo. Hii ni kazi yetu mimi na mashehe wa kata. Mwenzenu mimi kila nikipita huko nikiona grocery nasema mtume alonichagua mimi shehe wa mkoa nani? Ile itaenda kuulizwa ile. Ile nitaulizwa. Nikipita Kariakoo kule kwetu Magomeni, kila baada ya nyumba grocery, kila baada ya nyumba guest. Hizo kamari zile sehemu za kubeti. La ya subhanallah. Watoto wana beti hatari. Hapa mimi na hakika kuna watu kibao wamekaa lakini mfukoni wana mikeka ya tatu mzuka. Dini gani? Unacheza dufu lakini unasubiri mkeka wako fanye. Unafanyaje? Unatiki. Mbona lugha mnaijua? Lakini hapa sallallahu alaihi wewe. Sio. Sio. Chana mkeka huo. Chana wa. Sasa utakalia wapi utajijua mwenyewe, lakini chana mkeka huo. Ndio liadabaru. Ndio sababu ya vikazi kama hivi. Na niwaambie ni ukweli. Hiyo ndio ya mwisho kabisa. Mimi siku moja nimekaa nikafikiria nikatizama. Kwa nini hizi madrasa zetu za Alif Ba hizi, Sheikh Baraka, hizi madrasa zetu hizi ambazo ndizo zilizohalalisha ndoa zetu tukazaliwa sisi tunaitwa watoto wa halali. Mimi leo natembea mtoto wa halali wa Alhadi Omar Kawambwa kwa sababu ya vimadrasa vile. Kwa nini hizi hazitiwi pesa nyingi? Mbona mahela mengi yapo kule kwenye hifadhi tu? Jamani, siharibu kazi. Lakini nikaona hapa kuna jambo hapa. Kuna hizi madrasa hizi zinafanya kazi ya kisheria. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, zipo huko. Tunaanzia Risalatul Jamia, Riyadhu al-Badi'a, Safinatun Naja, Duraru Bahia, Muqaddimatul Hadharamia, Aghaya wa Takribi, Umdatu Salik na ile umda nyingine. Tunakwenda tunajikuta katika Fathul Muin, tunapandisha hao, tunakuja minhaji, ndo safari hizi zinafundisha sheria hizi. Kama kweli tunatakiwa tusaidie watu, tuwasaidie hawa. Lakini huku Sheikh Chimbwanda huku hamna hela. Hatimaye ndio wanatokea maustazi wote wanakuwa na miundombinu wa kupata hela. Kila ustazi mganga. Nasomea wapi? Ndio la mwisho kabisa kwa umuhimu hilo. Mashehe wa kata. Mwenzenu kule mimi na utaratibu sasa wa kuanzisha hifdhi al-Qur'an, lakini nani mwenye mafuhumu nzuri? Yaani sitawaambia una juzuu ngapi? Hifadhi utakavyoweza, lakini Qur'ani inasomwa.
Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Ehe, wewe umeelewa nini hapa? Alam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Umeelewa nini? Atakayekuja na mafuhumu mazuri tunampa gari. Huo ndo mpango wangu, na inshallah Mwenyezi Mungu ataniwezesha. Huo ndo mpango wangu kabisa. Na tukifikia hapo, mzee, swafu kama hii yote madaraka tunihiriri wanachuoni kabisa, kwa sababu tunawapa kazi watoto wa kufanya bahthi na utafiti wa kitabu cha Mungu kama anavyotaka mwenyewe Allah. Wakati umefika sasa wa mashehe wakati kupunguza kazi nyingi za madili kufanya kazi hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri, yaingie maneno haya yaanze kunifanyia kazi mie mwenyewe nilosema, kisha na nyie wote mlosikia, na yaenee duniani huko. Ukweli ndio huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al afwa minkum.
Shukran Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Fadilatu Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Asante, Allah kuzidishie Sheikh.